Wa idha waada akhlafa, na kitoa waadi ukhalifu. Na ndio tabia yetu sisi. Hakuna waadi itakuwa saa 3, itakuwa saa 4. Na wale wakubwa zaidi ndio wachelewa. Bana, mkutano kesho saa 3, utamwona mheshimiwa kwa saa 6. Basi uketi tu kupumzika. Hakuna udhuru mpaka imekuwa ni tabia, wajulikana kule ukiwa ni mtu mkubwa zaidi uchelewe zaidi. Ukiwa kwa time ni kana bado huyu hayakuwa mkubwa. Ukitaka kujua mambo mawili wewe mheshimiwa ni kwa huchelewa. Na ukitaka kuwa huyu mwalimu kweli ni kwa hapati alfajiri jamaa. Ukimwona hapati alfajiri jamaa yuo huyu sasa amekuwa mwalimu sasa barabara. Lakini ukiona mwalimu kale kusali jamaa alfajiri hayawa mwalimu kabisa. Kula kitendo alfajiri inaonekana huyu ndio mwalimu huyu. Lakini mwalimu ndio msikitini mapema, aibu hasa. Mwalimu anaingia tena watu wameshaswali au pengine swali kadha, ndio huyo ni mwalimu barabara huyo. Pesa za madrasa, kwa madrasa, mimi mwalimu wa madrasa nina sehemu yangu. Wanazuoni wamenena pesa zikitolewa kwa ina, wapeni mutafakihina wasoma fiqhi. Ukimpa mutasawifi madhambi, mpaka umpe mtu wa fikihi. Pesa hizi wape watu kadhaa, ni lazima uangalie neno. Umepoa kwa ajili ya kusomesha, siku umeata madrasa kwa uzivu, ukitukua ni haramu, madhambi. Wewe umesomesha madrasa, umekubaliwa kupewa elfu ngapi? 12 kwa mwezi. Siku ukiata hufai kutukua, ni lazima ukate senti kama zile. Siku kadhaa mimi sikusomesha kwa sababu nilikuwa ni uzivu, nitakupumzika. Ukitukua umekula haramu, umetukua pesa si zako. Yeye utamwona mwalimu utasala bwana, mimi sitopata mgonjwa, usikia vibaya. Mwizi utaona mkuta Gede au Kilifi, ilikuwa hiyo kafika huko hata sijui namna gani. Mmeona mmefika tu. Ikankama ule Juha safari moja alikwenda kujepa katika shamba. Kaingia akakusanya kusanya maembe zitu katika kapu. Muda mwenyewe katokea. Shekhe ufanya nini hapa? Kamba la, si makusudi yangu. Nini? Kabayana mmelala sakafuni, kumevuma upepo mkali sana. Ule upepo umenirusha mpaka ndani ya shamba huko. Ehe, na hayo matunda. Kamba ule upepo kisha kubadilika kwa upepo ule zoba ule wa kuzunguka ule. Umekusanya matunda mpaka mela, umeweka mahala pamoja. Na huko kikapuni, kamba watafikiri hapa kidogo. Hapo nitakufikiria ilikuwa hii hata kikapuni. Basi ndio jamaa, hukutolea udhuru mpaka ukahuna udhuru. Lazima ukifanya kitu kifanye kweli kweli. Lazima ukifanye kitu utimize uaminifu wako, kile ulioaminiwa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam, la tisatu hata yutamana al-khaun wa yukhawanu al-amin. Hakisimama kiyama mpaka ule jambazi mkubwa ndio muongozi, haaminiwa yeye. Pia mapesa huaminishiwa. Wa yukhawanu al-amin, ule mwaminifu watu hawate kumpa. Mwaminifu hapewi, ule matata ndio wapewao. Naenda kuzifuatia awata bana, watu wapumbavu. Msime hapa watu 10 sikutosha. Yembe watu 1000 huyo hapa watu 10. Kisha akatoa maina, mmempa fulani, mmempa fulani, tena kapa basi nimekupa wewe, naam umenipa. Na wewe nimekupa na watu 10 tu basi. 990 hayuko kwa mahala gani? Kwa sababu hiyo urongo, khiana hakuna zimeenea sasa.